Ya kuiga haya, nilikula kiapo cha damu mimi na bwana wangu. Bwana wangu alipokufa ilibaki nusu nife, niliponea sehemu ndogo sana. My dear, tuliona online wenyewe tukiwa tunaangalia movie za wazungu, tunaona wenyewe wanakula viapo vya damu, wao wanakata vidole na yeye anakata vidole, mnashikishana vidole hivi wenyewe mnaapa. Tukaenda na niliu mtoni mimi na bwana wangu, nakwambia, tukakaa hapo tukaapa kiapo cha damu, tukakata na kiwembe, kata na kiwembe, nakwambia, tukaweka damu tukiwa tumeangalia mtoni, tukawa tunaapa mimi na bwana wangu, tunaapa tutakuwa wote maisha yetu wote, sitokuacha hutoniacha. Tukaapa vitu vingi vingi vya ajabu ajabu sana kwamba sitokuchiti, sitolala na mwanaume mwingine, sitolala na mwanamke mwingine, vitu vyote unavyovijua wewe my dear. Kwa sababu kipindi cha penzi shada shada na sio utoto. Nikisema utoto nitakuwa nadanganya kwa sababu tulikuwa watu wazima na akili zetu timamu. Ndio maana wanasema my dear, ukiwa kwenye furaha sana usifanye maamuzi na ukiwa kwenye uchungu sana usifanye maamuzi. Sasa kipindi hicho ilikuwa ni penzi, yaani penzi limekolea nazi nakwambia. My dear, siku moja nipo nyumbani nikapigiwa simu, alo, tumekuta hii namba kwenye simu ya huyu mtu, wewe ndio mtu wa kwanza kukupigia. Nikakaa chini, tumbo la kuona likanibana. Ehe, imekuwaje? Huyu bwana akapata ajali amekufa. My dear, nilichanganyikiwa, nilipagawa, nilitaka kupata kichaa. Kafa akapata ajali wapi? Mbona sielewi. Wakaniambia mpe mtu wa pembeni yako simu kama kuna mtu yuko naye. Sasa nilikuwa nyumbani, nilikuwa na jirani yangu, nikampa simu. Baada ya kuongea na simu akanichukua mkuku mkuku na kuambia huyo hospitali. Kufika kweli tukathibitisha kwamba huyo mtu kapata ajali na kweli amekufa. Tukampeleka tu, mambo ya msiba yakaanza, tukawapigia ndugu zake, mtu akazikwa hivyo. Siku zikaanza kwenda sasa. My dear, kila uhusiano nililokuwa naingia, yani ni kwamba yani ni mtu akinisalimia tu, yani akinisalimia tu, mambo poa, nimekupenda, sijui nini nini, em naomba namba yako ya simu tutaongea. My dear, akishachukua namba ya simu atanipigia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ataniblock. Sijui kwa nini nimeblokiwa, sijui kwa nini kitu gani. Mtaani tu wanaume, yani mwanaume tu akishakuwa interest na mimi, akinisalimia tu, tukishasalimiana, akionyesha kwamba yuko interested na mimi, sio nataka tu kitu chochote kile ambacho kinahusiana na masuala ya mahusiano. Baada ya muda wanaanza kunikimbia. Yani naona kabisa nini, nikimuona yule pale nikitaka hata nimpate niende kuongea naye, anapita njia nyingine anaondoka. Sikujua ni nini my dear, sikujua shida ni nini. Siku hiyo huyo mkaka ni mdada kwa sababu dada akaniita kwa sababu kuna mkaka alinitongoza, mkaka ana pesa tu, yuko vizuri, ni tajiri, yani ni mshua mshua, yuko hapo mtaani, ana nyumba kajenga hapo mtaani, kwa hiyo mara nyingi wanakuja kujenga hapo dukani. Sasa akawa ameniona, amenipenda, akachukua namba yangu, lakini hakunipigia. Baada ya hapo akaacha kuja pale dukani. Sasa yule dada mwenye duka alikuwa ni rafiki yangu, siku akaniita akaniuliza una matatizo gani? Nikamuuliza sijui kwa nini ananiuliza hivyo. Akaniambia wewe hujahisi chochote, yani kwamba wanaume wanaokusogelea tu wanatokea wanakuchukia, wanakukimbia, yani hawataki mawasiliano na wewe, hawataki hata kukuona. Nikamwambia sijui, hata mimi nimenotice. Nilimwambia sijui kwa sababu sikutaka nikubali kwamba najua, kwa sababu mimi najua kabisa, yani nilikuwa najua kabisa tatizo ni nini, na akili yangu ilikuwa inanituma ni kile kiapo cha damu nilichofanya. Lakini sasa jinsi ya kusema live hivi kwamba eti najua nilifanya kiapo cha damu ndio sababu nashindwa. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia my dear, yule kaka alimpata akamwambia ile siku alipochukua namba akaanza kukuchatisha usiku, akalala akawa anaota kuna mtu anamwambia niachie mke wangu, anamtandika viboko, sijui unanielewa vizuri, anamchapa viboko, anamwambia mwanamke niache, muache mwanamke wangu, ni sio wa kwako. Huko ndo anamuuliza eti mimi mwanamke gani, akamtaja jina la huyu dada. Huyu dada hapo dukani akaniambia kabisa kwamba hawa kaka wote ambao walikuwa hapa tongoza tongoza wawili washaniambia hivyo, huyo mkaka wa juzi na mkaka mwingine, akamtajia mkaka mwingine ambaye naye alisha kunitongoza, nikaona ameanza kunikimbia. Nikawaza nikasema, Mungu wangu nitafanya nini? Nikaanza kwenda kwa waganga my dear. Nimehangaika sana kwenda kwa waganga. Kila unapoenda unaambiwa kuna mtu ambaye ulikula naye kiapo cha damu, alafu huyo mtu hayupo tena, anakutaka. Ulikula kiapo cha damu, kwa hiyo wewe huwezi kuwa na mtu mwingine tena hapa duniani, yani wewe huwezi kuwa na mtu mwingine. Nikazunguka nikazunguka, nikaanza sasa mimi ndio nikaanza kuota ndoto mbaya. My dear, yule mwanangu aliyokufa anakuja ananipiga usingizini, yani ananitandika kisawasawa, nikiamka nina alama. Nikimuuliza kwa nini, ananiambia wewe ni wa kwangu, kwa nini unataka kuwa na watu wengine wakati tuliapa mimi na wewe kuwa pamoja? Sijui unaelewa vizuri. My dear, mambo yangu yakaanza kuharibika. Mambo ya kwanza yakaanza kuharibika, nikaachishwa kazi, kila biashara ninayofanya haiendi. Unaweza ukapika chakula hapo, hakuna hata mtu anayenunua, yaani hata ukigawa chakula bure hakuna anayekula. Kila unaambia, yani ikafika stage simu yangu inaweza kukaa hata wiki haijapigwa simu, kwa sababu kila ninayempigia simu hapokei, hata wale waliokuwa wananipigia simu hawapokei. Hapo mamangu ananipigia simu ananiambia, yani unajua nimesikia mambo unayoyafanya huko mjini ni mambo ya ajabu sana, usije nyumbani, mimi sitaki kuniletea aibu nyumbani. Namuuliza mama, mambo gani ambayo mimi nimefanya aibu, mbona usiniambie mimi ni mtoto wako? Ananiambia wewe sina mtoto kama wewe. Nikasema Mungu wangu, haya amekuwa makubwa, mambo gani mimi ninayoyafanya? Na alopigia simu mama ni nani? Sijui hapo, sijui chochote. Ikafika stage my dear, sina hata mia, nipo kama mwenda wazimu, kwa sababu kila ninachokifanya hakiendi, hakuna hata anayepokea simu yangu. Mama kanikatalia, kaniambia usije nyumbani, nimebaki mwenyewe kama taira, kama mwenda wazimu. Nikasema hapana. Siku hiyo nikaenda nikawa natembea tembea, kuna sehemu nilikuwa nimetoka, nikawa natembea tembea, nikasikia kanisa, kuna kanisa nikawa nimesikia watu wapo wanaombaomba, nikaingia, hakuna hata watu wengi, ni watu wachache tu, ni watu wachache tu walikuwa wamekaa hapo. Nikaenda nikakaa kwa nyuma. Sasa unajua nikaenda nikakaa pale nikawa nawaza kama kwa sababu tumeenda kwa waganga mpaka waganga maarufu, maana nilikuwa nasikia mpaka huyu mganga wa msanii fulani, tukawa tunaenda, lakini wapi, hakuna kilichotokea my dear, hakuna. Nikaendelea kuota ndoto za ajabu ajabu. Hapo tena nimesahau kuambia, kuna wakati nikawa ni Sasa ikawa nikilala naota najikojolea, afu nikiamka najikojolea. Kwa hiyo ikawa nimejikuta nina tatizo la kujikojolea. Mwili virashes vinapotokea, vipele vinapotokea, my dear, sijui vipele vinapotokea, unaenda kununua dawa, nikaenda kupima mpaka ngozi, wananiambia hatuoni tatizo lolote, huna tatizo lolote. Nilitumia dawa na kutumia dawa na kutumia dawa, lakini wapi, ngozi ikabadilika ikawa kama gamba la nyoka. Nikawa nikijikuna hivi, yani ni unga unatoka, nikawa nimebabuka babu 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 kaba. Sijui unanielewa vizuri. Ndio nikawa nimekaa hapo kanisani, lakini nikawa najiuliza kama walishindwa waganga hapa ataweza kweli? Kwa sababu hata hakuna watu wengi, kanisa sio kubwa, ni mtu tu yuko pale anaomba na waumini wake wachache, inawezekana kweli? Nikawa nimekaa na mawazo. Kumbe yule mchungaji akawa amekuja ananiita, ananiita, nakuja kushtuka, ananitingisha, akaniuliza, binti yangu, mbona una mawazo sana? Nikamwambia hamna. Akaniambia hapana, inaonekana una mawazo sana kwa sababu nimekuita muda mrefu sana husikii, una shida gani? Nikasema potelea mbali, kama nikutembea nishatembea, bora tu nimwambie. Ndio nikamfungukia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mchungaji akaniambia, mimi sikugaranti, sikupi garanti kwamba nikikuombea utapona, lakini njoo tuombe. Ndio akawaita wale wananiliu pale, akawaita kama hao ambao ndio viongozi pale, akawaita akawaelezea kwa kifupi, hakuambia sana mambo mengi, ila akawaelezea tu situation ili wakiwa wanaomba wajue wanaombea nini. Ndio tukaomba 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 tukaomba, hiyo siku ikapita, wakaniambia turudi nyumbani, kama una muda urudi tena, huo unakuja kanisani, kwa sababu sina kazi, sina pa kwenda, sina chochote. Ikawa nikifika zangu jioni natembea taratibu, naenda pale kanisani, tunaenda tunaomba. Ikapita kama mwezi hivi, nikaanza kuona yani, kwa sababu ngozi ilikuwa imebabuka afu inawasha, nikaanza kuona mwasho unapungua, mwasho unapungua, nikaanza kuona yani kama ngozi mpya inatoka, yani magamba yakawa yakitoka. Sasa magamba yanapotoka hayarudi tena, magamba inarudi ngozi ya kawaida. Nikasema ngoja niendelee, nikaendelea, ngozi ikarudi kawaida. Lile tatizo la kuota usiku nikiwa nakojoa likawa limeisha, nikawa sikojoi tena kitandani, yani ikitokea ni mara moja sana, yani mara moja moja sana. Mambo yakaanza kwenda kawaida. Nashangaa watu tu, mtu anakupigia simu anakuambia, "Hey jamani, upo muda mrefu, nisijakusikia muda mrefu, ulienda wapi?" Namwambia mbona nipo. Ah, sijakusikia muda mrefu sana. My dear, watu wakaanza tena kupiga simu. Siku mama yangu ananipigia simu ananiambia, mwanangu, nimekukumbuka sana. Nimelala usiku nimekuota nikaona nikupigie simu, unaendelea vizuri? Nikamwambia ndio, naendelea vizuri. Ananiuliza mbona hujanipigia simu muda mrefu? Nikamuuliza mama, sijakupigia simu wakati ulinipigia simu ukaniambia mimi nafanya mambo ya ajabu, mimi nisije tena nyumbani nitakutia aibu. Mama akakataa. Akaniambia mimi mbona sijakupigia simu kukuambia hivyo? Mbona sija kukupigia simu kukuambia chochote, nashangaa tu unipigie simu nikajua mwanangu labda kuna kitu nimefanya ndio maana umenikasirikia. Nikamwambia hamna, ni wewe ulinipigia simu. Akaniambia basi samahani, njoo nyumbani tuongee. Nikaenda nyumbani, nikaenda nikamuelezea mama hivyo vitu. Akaniambia mwanangu, akawa analia, ananiambia mwanangu, mbona hivyo vitu vimetokea vyote, hata kuja nyumbani, kwa nini usingekuja nyumbani kuja kuniambia? Nikamwambia mama, mimi nilishindwa kuja nyumbani kutokana na mambo ulioniambia na uzito wa jambo nililokuwa napitia, nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Tukaomba hapo na mama, mama akachukua 100,000 akaiombea, 100,000 tu akaiombea, akaniambia mwanangu, hii pesa nimeiombea, Mungu ataenda kubariki na hii pesa. Nikaenda Kariakoo, nikaenda nikanunua nguo za ndani, nikaenda nikanunua chupi, tight, boxer, singlet, nikaanza kuuza, natembeza nauza. My dear, njia zilikofunguka baada ya yale maombi, nikawa naenda kanisani kuomba, napiga simu naomba na mama, njia zilipofungukia, my dear, sijui njia zilifungukia wapi. Sasa hivi na biashara yangu imesimama tu vizuri, naenda mpaka China, my dear. Hiyo yote ni kwa sababu ya maombi, na sio maombi ya siku moja, ni maombi sijui hata inaitwaje, ni maombi back to back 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 to back mpaka unamaliza tatizo, my dear. Sijataka kwenda kwenye maombi. Siku hizi sioti tena zile ndoto, sioti chochote actually. Naona vile viapo vya damu vilivunjika, sijui ni kwa maombi, sijui ni kwa nini, lakini viapo vya damu vile vilivunjika, naendelea vizuri. Na hapa nilipo nina mtoto kwa sababu nimeolewa na ndoa yangu ina kama miaka 2 hivi. Sijui mnanielewa vizuri. Jamani, huyu dada kaniletea story mpaka nimechoka. Mimi kama watu mnanijua, mimi nasemaga siamini sana kwenye mambo ya dini dini, lakini my dear, kama Mungu unaona Mungu anaweza kukusaidia kitu kama hicho, my dear, sometimes kimbilieni hata kwenye maombi. Ukiona kwa duniani vinashindikana, ukaona kwenye waganga vinashindikana, ukaona wapi vinaposhindikana, my dear, nenda. Utakapoponea ndio hapo hapo Mungu mwenyewe anasema nisaidie na yeye akusaidie. Usiseme ngoja niende kwa mganga, ukaenda kwa mganga vikashindikana, ukashindwa kwenda kwa Mungu. My dear, pambana. Dunia nzito hii. Mambo ya kuiga haya ndugu zangu. Mambo ya kuiga, unaona viapo vya damu, naona na mahaba baby, mtoto viapo vya damu ndio mnaenda mnagonganisha damu. My dear, kuna mengi, msiige vitu. Fanya vitu ukiwa unajua undani, ujue na mwisho wake, ujue faida na hasara zake. Kiherehere kitatuponza.